Haleluya, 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 mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza kabisa nianze kwa kumshukuru Mungu kwa ajili ya sana majira kama haya tena nimepata kuwepo mbele yako. Namshukuru Mungu kwa namna alivyotutetea na kutupigania katika mazingira mengi magumu ambayo yalitukabili kama kanisa, ingawaje mpaka sasa bado hatujafika hatua ya mwisho kabisa au hatima ya mwisho kwamba tuseme tumevuka. Bado tuna wakati mwingi wa kuumia, maana mpaka sasa wako wenzetu kadha wa kadha ambao wameumizwa, wengine bado wametiwa gerezani tena, na wengine kupigwa hadharani na kuitiwa wezi, hali ya kuwa hakuna chochote kilichoibwa na wao. Hii inatukumbusha tu kwamba bado hatujavuka kwa hatua hii moja tuliyopita. Kweli tunashukuru Mungu kwa kutupa baba yetu tuko naye sasa, kwa kumtoa pale gerezani, lakini bado hatujafika mwisho na hatujavuka. Lakini nimekuja kwako ili tuseme machache na tukumbushane machache kati ya mengi ambayo yapo kwenye maisha yetu. Leo nakuja na mada inayosema kwamba moja kati ya kitu ambacho kinakufanya mwanadamu uendelee kuumia na kuteseka sana, kwanza kabisa ni dhambi. Cha kwanza kabisa ambacho napaswa kujua kwamba kinachonifanya nipite kwenye wakati mgumu ni dhambi. Angawaje wako watu mbalimbali ambao wamejaribu kusema kwamba si kila kitu ni dhambi, mengine ni majaribu. Ni kweli inawezekana ikawa kweli na majaribu yapo, lakini kipimo cha kujua kwamba hili ni jaribu itakiwa upime kwanza au yakague kwanza maisha yako na kujua kabisa kwamba nina usahihi kwa kiwango gani kwa Mungu. Lakini pia tungejaribu kuwatafuta watu waliojaribiwa na Mungu walikuwa na sifa zipi. Je, hata wewe una sifa kama hizo mpaka nao ukasema yanayokupata ni jaribu? Sababu tusikimbilie tu kusema ni jaribu, ni jaribu, ni jaribu, lakini usitake kujua kwamba watu waliojaribiwa na Mungu walikuwa na sifa gani. Mfano, tutolee mfano kwa mtu mmoja aitwaye Ayubu, mcha Mungu. Laiti tungevichamba au tungetamani kujua kidogo juu habari za Ayubu, alikuwa ni mtu wa namna gani? Biblia inasema katika kitabu cha Ayubu, nikianzia pale moja, inasema palikuwa na mtu mmoja katika nchi ya Usi, jina lake alikuwa akiitwa Ayubu. Mtu huyu alikuwa mkamilifu na mwelevu, ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Unasikia sifa za Ayubu? Unasikia sifa za mtu huyu aliyejaribiwa na Mungu, ambaye na wewe wakati mwingi unasema kwamba najaribiwa na Mungu. Sikiliza, sikiliza sana sifa za mtu aliyejaribiwa na Mungu. Biblia inasema alikuwa mcha Mungu. Kwanza nisome hapa, naambia alikuwa mkamilifu na mwelekevu, yaani ni mkamilifu na mwelekevu, eh? Ni mmoja aliyemcha Mungu na kuepukana na uovu. Ni mmoja kati ya watu waliomcha Mungu, ni mmoja kati ya watu waliomcha Mungu, yeye ni mmoja wao, eh? Lakini anaambia pia aliyejiepusha na uovu, kwa maana ni mtu ambaye uovu si kwamba alikuwa anakemea tu, alikuwa anajiepusha nao, alikuwa anajitenga na mazingira mengi yatakayompelekea yeye awe muovu. Kwa hiyo unapopita kwenye ugumu wowote, Unaposema ili ni jaribu langu au ni jaribu tu, Mungu ananijaribu, lazima ujikague vizuri sana kwamba Mungu anakujaribu wewe kwa lipi? Kwa lipi hasa? Kwa lipi ambalo wewe unasema unajaribiwa na Mungu? Kwa sababu Mungu hajaribu kila mtu. Kuna wengine tunapigwa, wengine tunapigwa. Sasa tutofautishe sana kupigwa na kujaribiwa. Kupigwa na kujaribiwa ni vitu viwili tofauti, japo tumevichanganya pamoja vitu hivi. Kupigwa ni kuadhibiwa ili nirejeshwe kwenye njia, ni kumwadhibu. Na mfano ni mtoto kakosea, ulikuwa umemtuma aende akafanye jambo fulani, hajalifanya, baadaye utamwadhibu hata kwa kumpiga viboko. Unapompiga, lengo pale sio unamjaribu, unamwadhibu ili asirudie tena kufanya ujinga aliyoufanya, unamrejesha kwenye njia. Huko ndo kupigwa. Jaribu ni unapimwa, unapita kwenye yani unapita kwenye vipimo vya kimungu sawasawa na uaminifu wako kwa Mungu. Yani namna ulivyo mwaminifu ndipo unapokuja kujaribiwa na kwenye mazingira mengi au maeneo mengi ambao wengine hawaamini kwamba wewe umesimama na huyo Mungu au unaweza ukasimama na huyo Mungu katika mazingira yoyote magumu. Ndipo Mungu uruhusu majaribu ili watu wajifunze kwako, ili watu waone jinsi unavyoweza ukasimama na Mungu wako. Hilo ndo tunasema ni jaribu. Kwa si kila kitu ni jaribu. Nitoke hapo niende eneo jingine. Nimesema kwamba mada yangu ni kwamba kinachokusumbua mwanadamu ni dhambi, au kwa lugha rahisi au kwa tafsiri rahisi ni makosa uliyoyafanya ndiyo yanayokupelekea kwenye ugumu unaopitia. Makosa tuliyokosea kwa Mungu, makosa tuliyokosea kwenye maisha yetu ndio yanayotupitisha kwenye wakati mgumu tulionao sasa. Utanielewa ni kwa nini nasema makosa tuliyofanya. Mara nyingi sana maisha ya mwanadamu ni kanuni. Maisha ya mwanadamu ni utaratibu. Tulio wengi tumetoka nje ya utaratibu, na ndio maana tunapita kwenye wakati mgumu, ni kwa sababu tumetoka kwenye ule utaratibu ambao tulitakiwa tuupitie kwalo. Yako uko utaratibu ambao Mungu alituwekea wanadamu. Yaani ziko namna ambazo Mungu aliziweka kwetu ambazo tulipaswa kuzifanya na kuzifuata hizo, ambazo tungepata taratibu hizo na tungepata utaratibu huo, tusingepita kwenye wakati mgumu tunaopitia sasa. Leo hii tunapita kwenye wakati mgumu ni kwa sababu tumeshika vitu ambavyo sivyo vyenye kutuvusha kwenye eneo gumu au kwenye eneo ambao tunapaswa kupita. Huwa tumekuwa tukiendesha mambo yetu au tukiendesha vitu vyetu kwa utashi wa akili zetu wenyewe pasipo kusikiliza sauti ya Mungu inatuamuru nini au inatutaka tufanye nini. Mtu wa Mungu, pamoja na kwamba tumekuwa tu wazambi sana, tumekuwa tu watu ambao tunatoka nje ya kusudi la Mungu sana, tumekuwa tukipigwa na kuumia kwenye maeneo mengi kwa sababu ya uovu wetu, lakini tumekuwa si watu wa kutubu au wa kuona ukubwa wa makosa yetu. Niongezee tena neno hapa kusema moja kati ya kitu ambacho wanadamu tutazidi kuwa wahovyo, tutazidi kuwa waovyo na tutapita kwenye maumivu makali zaidi ya yale tunayoyapitia au zaidi ya yale tuliyowahi kuyapitia, ni kutokujua ukubwa wa kosa letu au makosa yetu. Kutokujua ukubwa wa makosa yetu, yaani ni kwamba tumekosea, lakini Hatuoni kana kwamba tumekosea kiwango cha kwamba hivi tulivyokosea tunapaswa kutubu kwa kiwango gani. Hiyo ni moja kati ya kitu kitakachotunyanyasa na kututesa sana kwenye maisha haya. Nasema haya ninafahamu ya kwamba ziko namna nyingi ambazo tunaendelea nazo wanadamu, ambazo ni za ovyo sana, ambazo ni makosa sana, ambazo kwa kipande kikubwa zimekwaza wengi sana, lakini hatutaki kuona kama ni makosa. Nasema hivi kwa sababu ninafahamu mwanadamu huwa ni mkaidi, mwanadamu ni kiburi, mwanadamu hutaki kukosolewa, mwanadamu hutaki kurekebishwa, mwanadamu hutaki kuonywa, mwanadamu hutaki kuonyeshwa usahihi, mwanadamu unataka kufanya kile tu kitakacho kuburudisha au kitakachoburudisha moyo wako na ufahamu wako kwa wakati huo unaotaka kuburudika. Hutaki kujua madhara yaliyoko nyuma ya huko kuburudika unakotaka kuburudika. Hata akitokea mtu atakayeweza kukuonyesha madhara ya hiyo burudani unaohisi ni burudani, kwamba mbele sio burudani, mbele ina maumivu, bado wewe huyo anakuwa ndio adui yako, huyo anakuwa ndio adui yako. Mtu wa Mungu, ukweli ni kwamba kwa kipande kikubwa cha haya maisha tulionayo sisi, tunapita kwenye mazingira magumu sana. Tunapita kwenye mazingira ambayo kwa kipande kikubwa hayatuonyeshi madhara yaliyoko nyuma ya vile tunavyovipenda na kuvihitaji. Yanatuonyesha faida tu ya vile tunavyovipenda na kuvihitaji. Hivyo akitokea mtu atakaye kuonyesha madhara yaliyoko nyuma ya vile unavyovipenda, huyo anageuka kuwa adui, na wakati mwingine anakuwa ni kama anahubiri injili ngumu. Ni kweli hakuna namna, hakuna namna, inatupasa tu tuhubiriane ugumu huo huo, kwa sababu sasa wokovu ndo umepita hapo. Unajua, ninaposoma Biblia nilikuwa najiuliza sana, kwa nini Kristu alikuwa anasema maneno haya kwamba mtachukiwa na watu kwa ajili ya jina hili. Ngoja nisome Luka mahali fulani hapa, Luka Mtakatifu 21, nafikiri kuanzia ule mstari wa 16. Biblia inasema, nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Ninaposoma maneno haya nafikiri sana, kwa nini Yesu alikuwa anasema haya? Lakini kwa yanayoendelea sasa ndo naanza kujua kwamba okay, kumbe ilikuwa lazima tutahadharishwe kwa ajili ya haya, kwa sababu kwanza neno la Mungu lenyewe huwa linamulika mara ambapo kwa sehemu kubwa Unayekwenda kummulika ni mtu ambaye ananufaika sana kwa wakati huo na eneo lile. Kwa nini? Kwa sababu wakati mwingine unakwenda kumwambia makosa yake mtu ambaye alikuwa anafanya biashara pengine ya magendo. Tuchukulie tu mfano madawa ya kulevya, eh? Ni biashara inayosadikika kwamba ina pesa nyingi sana na inawalipa watu pesa nyingi sana. Sasa akipiga safari yake moja akarudi kwenda kufuata madawa ya kulevya, huenda inaweza kawa zaidi ya bilioni 2, bilioni 3 kwa mkupuo mmoja. Mtu ambaye pengine ilikuwa hata kumiliki milioni 100 ni tabu kwake. Sasa kwa mkupuo mmoja au mmoja tu huo umempa zaidi ya bilioni 2, bilioni 3. Ni pesa nyingi hizo. Kwa hiyo zinaweza zikamfanya tu anunue chochote anachokitaka kulingana na kiwango cha pesa alichonacho. Huyo mtu baada ya kupata zile pesa anaanza kuona umaarufu umeingia ghafla, ufahari umeingia ghafla. Sasa mtu kama huyo umwambie kabisa kwamba unachokifanya ni dhambi na hutakiwi, yeye atakuona kama wewe ndo shetani kwake, wewe ndo mbaya wake. Lakini je, ni kweli wewe ndo mbaya wake? Nimegusia kitu kimoja kwamba moja kati ya kitu ambacho kinatutesa sana ni kutokujua ukubwa wa kosa, yaani ukubwa wa madhara uliyosababisha au yanaweza kukuta juu ya kosa unalolifanya. Hivyo hata tunapokwenda kutubu au tunapotaka kutubu, tunatubu si kana kwamba tunatubu kana kwamba tunajutia kosa na tuko tayari kuadhibiwa sawasawa na tulivyokosea. Hapana, tunatubu ikiwa kama tunatimiza wajibu wa kwamba tulitubu, lakini hatuko tayari kuipokea adhabu, hatuko tayari kupokea maumivu yatakayotukuta sawasawa na ukubwa wa kosa tuliolikosea. Napenda mtu mmoja kwenye Biblia aitwa Daniel. Danieli, kuna mahala fulani hapa, Danieli 9 ule mstari wa 3, Biblia inasema Danieli 9 ule mstari wa 3, Biblia inasema, nimwelekezee Bwana Mungu uso wangu, ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za gunia na majivu. 4 anasema nikamwomba Bwana Mungu wangu, nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Huyu ni mtu ambaye alijua nini anatakiwa kufanya kwa Mungu. Najua watu wa Mungu, kinachotutesa ni kutokujua nini tufanye kwa Mungu hata baada ya kukosea kwetu. Yaani tumekosea sawa, lakini nini tufanye kwa Mungu pamoja na makosa haya tuliyokosea? Nini tufanye kwa Mungu? Hii ni changamoto kubwa sana, kwa sababu kitendo cha kutokujua nini ufanye kwa Mungu kulingana na kosa ulilokosea au kulingana na makosa uliyoyafanya, pia hiyo ni hasara kubwa sana. Lakini kingine, tuwe tayari unapotubu au unapojutia, ni kitendo cha kwamba uko tayari kutumikia adhabu sawasawa na kile unachokijutia. Sasa kama unathibitisha kwamba uko tayari kutumikia adhabu sawasawa na kile ulichokosea, usijichagulie adhabu, kwa sababu unayetubu kwake ndo anajua umemkwaza au umemuumiza kwa kiwango gani. Sasa kama yeye ndio uliyemuumiza, Kwa yeye atakapokusamehe atakusamehe sawasawa na maumivu yake. Sasa hapo isiwepo tena sababu ya kwamba nimetubu lakini bado hajaachilia. Kweli wewe umetubu, kweli umesamehe, umetaka msamaha, lakini kuna kumpa nafasi unayetaka kusamehe kulingana na namna ulivyokuwa umemuumiza. Pale isiwe ni lazima afanye vile unavyotaka, lazima afanye sawasawa na alivyoumizwa. Kwa kile kitendo cha yeye kuja kufanya sawasawa na alivyoumizwa kwako, ukapokea kwamba ninastahili yote haya, itakusaidia sana wewe yani ile toba ulioitubu au ule msamaha uliouomba kusamehewa kwa jumla, yani inakuwa ni toba ambayo imepita moja kwa moja, hauna sababu tena ya kurudia tena kutubu tubu tena mara kwa mara, kwa sababu tayari yule uliyemkosea naye amefanya sawasawa na alivyojisikia kufanya kwako. Iwe ni kwa kusema ngoja nawe nikupige kwa sababu uliniumiza sana pale, ngoja na mimi nikurudishie. Kwa kuwa umeamua kutubu, kuwa tayari. Sasa hapo ndo pagumu, mtu wa Mungu, hapo ndo pagumu, hapo ndo pagumu. Kuwa tayari kuumizwa na wewe sawasawa na ulivyoumizwa. Sasa ndio maana nasema kwamba hata tunapotubu tulio wengi hatutubu sawasawa, tunatubu ili yaishe, ila hatutubu tukiwa tayari kupokea adhabu yoyote sawasawa na makosa tuliyoyafanya. Mtu wa Mungu, dhambi ina gharama, kosa lina gharama kubwa sana. Kutubu kosa kuna gharama. Sasa utayari wako wa kugharamika kwenye hilo kosa. Si kila mtu atataka akuadhibu sawasawa na ulivyokosea, ila yuko atakayetaka kukuadhibu sawasawa na ulikokosea. Leo nitasoma sana Biblia kwa sababu kuna watu ambao tunatakiwa tujifunze sana kwao. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia anaitwa Daudi. Nampenda Daudi kwa sababu Daudi baada ya kukosea sana kwa Mungu, huwa yeye hata alipopita kwenye ugumu aliona ni sehemu ya kulipia makosa yake aliyoyafanya kwa Mungu. Kuna mahala Daudi namuona anaomba rehema tu, rehema tu, anajielezea kiwango cha kukiri udhaifu wake, pamoja na kwamba yeye Daudi alikuwa ni mfalme. Huyu anayejielezea hapa ni mtu mkubwa, ni mtu mwenye wadhifa mkubwa, mfalme, ni mfalme. Mfalme ni zaidi ya rais, mfalme ni zaidi ya rais, ni cheo cha juu sana kwa wakati huo, lakini ni mtu ambaye ana watu wengi wanaomheshimu, lakini anapofika mbele za Mungu na kuanza kueleza udhaifu wake kwa Mungu, haangalii tena ule ufalme kuwa ni kitu. Penda Daudi, ninukuu tu andiko moja hapa kwenye Zaburi ya 51. Hapa nitasoma kidogo kwa kuendelea kidogo. Nasema, E Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu imbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe na ujulikane kuwa una haki unenapo, Naomba niishie hapo. Yako mengi yanayoendelea, ukitaka kuendelea hiyo Zaburi ya 51 endelea nao mwenyewe kwa muda utakaoupata, lakini mimi acha niishie hapo kwenye Zaburi hii. Huyu Daudi anajaribu kuona udhaifu wake, anajaribu kuona makosa yake kwa Mungu, anajaribu kuona namna alivyoenenda kinyume na Mungu. Sasa anapoenda mbele za Mungu, anaelezea udhaifu wake, anatubu kwa namna ya kumwonyesha Mungu vile yeye alivyo mdogo kwa Mungu, vile asivyostahili kwa Mungu, kulingana na upumbavu na makosa aliyoyafanya. Kwa maana kuna mahala anasema unirehemu sawasawa na wingi wa fadhili zako. Yaani ukisoma mbili hapa anasema unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Tatu anakwambia maana nimejua mimi makosa yangu. Huyu ni mtu kamili sana ambaye kwa sehemu kubwa alijua makosa yake kwa Mungu, alijua kosa lake kwa Mungu. Hata anapoenda mbele za Mungu anaenda akiwa na hofu na matetemeko makubwa, akijua kwamba huyu Mungu ninayemwendea sistahili hata kusimama mbele yake kulingana na uovu, lakini ni mfalme, ni mtu ambaye anaheshimiwa, ni mtu ambaye ana jeshi, ni mtu ambaye watu wengi akisimama wanamsikiliza, lakini anapoenda mbele za Mungu anasema mimi si kitu. Sasa je, wa sasa hivi mimi na wewe tuna uwezo wa kuwa na unyenyekevu kama huu? Hata kuongoza familia tu ya mke na watoto wawili imekuwa tabu. Sasa huyu anaongoza taifa lenye watu zaidi ya milioni 10, 20, 50, ndo anaongoza hilo taifa. Lakini anapofika mbele za Mungu anashuka, anaacha kabisa ufalme, anaacha kabisa kwamba mimi ni kiongozi wa watu wengi wanasikiliza. Anachutama, anamwangalia Mungu, sema Mungu, Mungu ni rehemu, ni rehemu. Bado tutaendelea, acha kwa sasa niishie hapa na niombe kwa ajili ya maneno haya. Jehova Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya sana majira kama haya. Asante kwa ajili ya wakati huu tena ambao nimepata nafasi ya kusimama au ya kukaa au kuketi mbele za watu wako hawa. Baba, ni wakati mzuri huu ambao watoto wako wa kike na wa kiume wanakwenda kuyasikia maneno haya. Mwokozi, nimeongea kwa namna ya kawaida sana. Najua wewe ndiye mwalimu, wewe ndiye unayetufundisha, wewe ndiye unayeachilia neema na uweza ndani ya maneno yako. Nimefundisha kwa namna ya kawaida sana na nimeongea kwa namna ya kawaida sana, lakini mwenye kubadili haya maneno yakawe baraka na kawe msaada kwenye maisha ya mtu ni wewe Mungu mwenyewe. Hivyo nakusihi Mwokozi, kwa neema na kwa nguvu yako, achilia uweza na nguvu na mamlaka viwe juu ya maneno haya niliyoyaongea, yakapate kubadilisha mmoja, wawili, watatu watakaweza kunielewa sawa sawa na maneno niliyoyanena. Najua nimeongea kwa namna ya akili zangu au kwa namna ya mawazo ya kawaida kabisa, lakini Mungu, nimeongea nikiwa ninalenga nini? Nimeongea nikiwa ninamaanisha nini? Bado naongea haya nikiwa ninalenga kutimiliza kusudi lako uliotuumba nalo kwalo katika ulimwengu huu tuliopo. Hivyo ninakusihi e Bwana, kabadili maneno haya yakageuke kuwa baraka kwenye maisha ya mtu huyu, yakageuke kuwa baraka kwenye kila atakayepata nafasi ya kusikia Bwana, kikawepo kitu cha kujifunza ndani ya maneno haya. Lakini Bwana, nipe wakati mwingi wa kunena sawasawa na nilivyotakiwa kunena, kusema sawasawa na nilivyotakiwa kusema, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, Mungu wa neema na rehema, ninaomba na kushukuru Bwana, amen.